Kajala Masanja bwana, baada tu ya kuachana na Harmonize tunaona utulivu kwake umekuwa ni zero kabisa. Alikuwaga sio mtu wa kuandika andika vijembe status na nini, lakini kwa sasa hivi tunaona Kajala bwana, ukurasa wake wa Instagram umegeuka kuwa kama gazeti kwa sababu amejaza mipasho kama kanga vile. Nakumbuka zile maneno za kwenye kanga zilikuwa zinatumika na wamama wa zamani kwa ajili ya kuchambania. Ehe, sasa Kajala ndio design ya wamama wale, lakini yuko kisasa zaidi, yeye anatumia status hasa katika ukurasa wake wa Instagram amekuwa akitupa vijembe kweli kweli. Ehe, hapa anakuambia be humble but not stupid, akiwa ana maana kwamba yeye mwenyewe yuko humble lakini hataki kufanywa mjinga na mtu yoyote yule. Sasa ukijaribu kuconnect dot hapo utagundua tu kwamba ili dongo linaenda kwa nani na kwa nini ameposti kipindi hiki hapa. Mbona wakati yuko na Harmonize alikuwa aga haandiki haya mambo? Utagundua tu kwamba hapa ni Harmonize ndio ambaye amekuwa targeted kwa ajili ya kupewa huo ujumbe. The bad thing, sijui kama Harmonize mwenyewe waga anaona hizi status kwa sababu hope wamevimbiana hawa watu na wameunfollowiana. Sasa nafikiri labda kila mmoja hapa ana fikiro yake ambaye anamchunguliaga chunguliaga kidogo mwenzie. Lakini Harmonize naye hajakaa kimya bwana, baada ya kupewa hilo dongo naye akaamua kujibu. Lakini unajua Harmonize amejibu kwa njia gani? Yaani Hamo yeye amejibu kwa kukaa kimya. Tunakumbuka kwamba Harmonize alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanazungumza sana, na hata wakati ule anataka kumrudia Kajala alikuwa na trendi sana kwa sababu alikuwa anajiliza sana mitandaoni. Lakini kwa sasa hivi unaweza ukasema sio yule ambaye alikuwa anamlilia Kajala kwa jinsi alivyokaa kimya. Kiufupi ni kwamba hataki kabisa yani kujihusisha na masuala ya Kajala, anamwacha tu Kajala aendelee kupiga kelele huko. Na moja kati ya status nyingine ya Kajala aliandika kwamba ngariba haogopi mkojo. Yani kiufupi ni kwamba anaandika maneno magumu ambayo hata kuyatafsiri kidogo yatakutaka ukae chini uchukue time na utumie akili nyingi sana. Lakini pamoja na yote hayo Harmonize amekuwa yuko kimya, yani kama hamna kilichotokea, ili hali mtu amekaa naye nyumba moja, lakini kwa sasa amekuwa hajali kabisa. Lakini pia Paula, nafikiri mlionaga ile posti yake kipindi ambacho mamake pamoja na Harmonize waliachana, aliweza kufurahi sana mno, na baada ya hapo akamshauri mamake waweze kwenda kula bata, na mliona zile vacation zao kwa South Africa, walikuwa wanakula sana bata, wanalewa, wanaenda club, wana dance. Yani Kajala alikuwa analazimisha kusmile all the time, hata kama hakuna kitu cha kumfanya aweze kusmile, lakini ilikuwa inamlazimu Kajala aweze kusmile ili kuweza kuapprove wrong watu wasidhani kwamba yeye atafubaa ama hajapenda ama ana stress baada ya kuachwa na Harmonize. Lakini kwa sasa hivi tunaona Paula anaendelea busy sana na maisha yake na biashara zake, wakati huo mamake akiwa busy katika status kwa ajili ya kuweza kutupa vijembe na madongo kwa Harmonize aweze kujua tu kwamba amemuumiza. Nafikiri wewe mwenyewe pia ni shahidi kwamba hakuna kitu kinaumiza kama yule mtu ambaye ulikuwa unamfanya mjinga wako leo hii aje ajanjaruke alafu asikunyenyekee tena. Hiyo kitu waga inauma sana alafu inakata. Kwa hiyo Kajala alikuwa anaamini kwamba Harmonize ni mjinga wake kwa kuwa vile alishamuombaga msamaha hadharani, akawa anamlilia, akaahidi kumnunulia Range, na mwisho wa siku Kajala akawa anaamini kwamba Harmonize hawezi kupindua, hafurukuti wala asemi chochote, lakini at the end of the day here we are, hakuna chochote ambacho kinaendelea baina yao, japokuwa watu wengine wanadhani pia labda Harmonize alitumia nguvu nyingi kumrudisha Kajala kwenye mikono yake ili aweze kuapprove Wasafi kwamba huyo Kajala na Paula wote na waweza kuwarudisha na kuwafanya kuwa family. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba Kajala na Paula wametumiwa. Oho. Inaumaga. Okay, mimi sina la ziada, make sure tu unaendelea kusubscribe. Bye bye.